Maswali haya yamekuwa mengi, yani Bongo Movie, Bongo Movie, Bongo Movie, lakini hakuna mtu anauliza kwa nini hakuna sera. Unajua sera kama haipo, maana kitu hakipo rasmi. Sasa kitu kikiwa hakipo rasmi, maana yake sasa wanaofanya vile vitu wanaonekana kama wanafanya kihuni, ingawaje havijakaa katika sura hiyo. Kwa hiyo ufikaji unakuwa mchache. Product inapokuwa ndogo, lazima hiyo inaonekana kama haipo. Hilo ndio tatizo, umenifahamu? Lakini hakuna tatizo ya kwamba watu waoni kama zamani, no, no, no. Lakini issue ni kwamba wafanyaji wanafanya kwa gharama na wanategemea kabisa wakimaliza kufanya wapate malipo. Sasa inapokuwa kwamba amefanya kwa gharama, malipo hajayapata kwa wakati, inamfanya yeye afanye vitu vingine. Watu wanavyokuwa wapate zile product, ndio wanaweza wakazungumza hicho kitu ambacho wanazungumza kwamba hii imekufa kwa sura hiyo, lakini haina maana ya kwamba imekufa.
Umezungumzia swala la sera. Nyinyi ndio wasanii husika ambao tunategemea mtapambania hizo sera. Upambanaji wenu ukoje? Kwa sababu ripoti zimekuwa nyingi kuwa hata ushirikiano wenyewe hamna wenyewe kwa wenyewe.
Sijui umeipata wapi ukisema kwamba ushirikiano hamna wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana kuna sehemu umeipata au kuna uwezekano kwamba wewe umeamua tu kusema hivyo, umenifahamu? Lakini mimi sina nafasi pia ya kuweza kuijibia hiyo, lakini kubwa ni kwamba swala la ushirikiano na swala la sera ni vitu tofauti, umenielewa? Kwa sababu pia waliokuwepo katika mamlaka wanajua wanapoteza mapato katika industry. Kwa hiyo huwezi jua saizi wao wanafikiria nini kabla hawajaambiwa, wao wanajua.
Ukiwa kama icon ulizungumzia swala la sera. Kwa sasa unashauri nini ambacho kifanyike? Wewe kama unaijua kabisa Bongo, nini kifanyike kwa ajili ya kuweka hizo sera sawa?
Kikubwa cha kufanyika ni kwamba kwa sababu mfanyabiashara wa kwanza duniani ni serikali, na wao pia wako na platform zao na kila kitu kina utaratibu kwao kwa mwaka wa fedha na kwa mwezi wa saba na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi naamini wao wanafikiri, kwa sababu tumekuwa tukizungumza mara kwa mara, mara kwa mara tunazungumza. Kwa hiyo naamini hii ipo karibu sana kwenda kuifikia industry ikawa ina sera na ikawa ina baraka kubwa na watu wakafanya kwa mafanikio makubwa.